Hata ningeona mwanzo wa mafuriko si labda ningemuokoa mmoja mimi.
Pole
Anaweza nipokea nikija nyumbani.
pole. Mungu ana kusudio. Kama Mungu ameruhusu hili, basi Mungu atatafuta njia ya kukufariji na utakuwa sawa. Wewe unachotakiwa kufanya saa hizi ni kuwaombea wapumzike kwa amani. Mengine mwachie Mungu, ni mipango ya Mungu. Nasikia? Pole.
Hamna shida kaka.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Uhali gani mtazamaji wa Mbengo TV, bado vilio huku Manyara vinaendelea kuwepo kwa wingi sana kutokana na ajali ambayo imetokea ya mafuriko kusomba makazi ya watu na kusababisha vifo kwa watu takriban 50. Na hapa tupo na mmoja kati ya watu ambao wamepoteza ndugu zao. Atajitambulisha yeye ni nani, lakini pia atazungumza amepoteza nani na nani. Hii ni Mbengo TV. Habari yako baba?
Salama kabisa.
Pole na msiba.
Asante.
Unaitwa nani na ni mwenyeji wa?
Mimi naitwa Michael.
Unaitwa Michael nani?
Michael Bilghai.
Okay. Ni mwenyeji wa wapi?
Mimi ni mwenyeji wa Hanang.
Okay, sawa. Ni mwenyeji wa hapa hapa.
Ndio.
Sawa. Tueleze kwanza umepoteza ndugu wangapi?
Nimepoteza ndugu wanne.
Na nani kwenye hiyo au wanne?
Kuna mke wangu, kuna mtoto wangu Rebecca Michael.
Pole sana. Pole sana, umepoteza mke na mtoto na nani tena mwingine. Pole sana. Jikaze. Jikaze, wewe ni mwanaume, unaweza kujikaza, jikaze, jikaze.
Cecilia Game hai.
Umepoteza nani na nani?
Cecilia Game hai.
Mama huyo
Rebecca Michael.
ni mke wako au ni mama?
Dabonga Igopa. Hao wote wananihusu mimi. Hao ndio.
Ni nani na nani na nani?
Huyo Dabonga Igopa ni mamangu. Rebecca ni mwanangu. Cecilia ni mke wangu.
Kwa jumla umepoteza watu watatu.
Wanne.
Wanne na nani mwingine?
Na mjukuu watano.
Jikaze, jikaze.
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 Ahangwanyagia ukajeweta ne yin imi hangwanyagia kita mwasing'etita ne ahangwanyagia balol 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 kajeweta ne yin
Jikaze.
era ya kutamea kutuka
Jikaze.
balol balol angwany kurorota mwasing'etita.
Jikaze, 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 jikaze. Pole sana, pole sana. Pole sana. Kifo ni kitu kikubwa sana ambacho mtu anaweza kukikubali, lakini pia kuna mwingine anaweza akajiuliza kwa nini mimi, maana kapoteza watu wanne kwa wakati mmoja. Jikaze, jikaze. Huyu mwingine mtoto wa nani?
Wa mdogo wangu.
Ilikuwaje hiyo siku? Wote walilala sehemu moja ama ilikuwaje?
Walala sehemu moja, maana mamangu alikuwa ni kipofu. Tumempeleka kwenye huduma ya macho. Baada ya kurudi, kaambia mama, sasa kutokana na kule ulipo hakuna mtu wa kuhudumia, pumzika hapa nyumbani kwangu, maana mke wangu ndio atakaye kuhudumia. Kwa hiyo nikawa nimewacha pale, ndio nikaondoka.
Ulienda wapi?
Nilienda Balangda kule kwenye makazi yangu, ndio tukio imenikuta kule.
Tukio limekukuta huko. Ulikuwa haupo huko.
Nilikuwa sipo
Na huko ulikoenda ulikuwa umeenda kikazi ama ilikuwaje?
kazi.
Okay. Sawa, baada ya kurudi hapa, uligunduaje kwamba mkeo na mama yako wote wamefariki?
Uwanja, nimekuta uwanja na miti. Miti imemwagwa, nyumba ni uwanja, hamna kitu.
Kuna baadhi ya watu wameokolewa lakini wakiwa wazima kabisa.
Dadangu mimi ameokolewa akiwa mzima.
Na yeye uwanja nyumbani kwake nao pia kuna uwanja tu.
Yuko tu. Hamna kitu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo katika familia yake amepona yeye.
Dada yako.
Na wajukuu zake wawili.
Pole sana. Na hii miili ya hao watu ambao wamepoteza maisha, mkeo, mamako na hao wengine, mmeipataje?
Tumepata kwa kutafutwa kwa msaada wa watu. Maana alikuwa amefukiwa na magogo.
Pale pale ambapo mlikuwa mnaishi ama ni mbali?
Hapo hapo tunakoishi. Maana magogo amekuja akakita kwenye miti, mengine akaendelea kujipanga huko.
Sasa pole sana na matatizo. Kwa hichi ambacho kimetokea, ulipata labda bahati ya kuuliza watu ni nini ambacho kilitokea, ni ajali gani iliyosababisha hivi vyote?
Volcano. Ni volcano.
Okay.
Ambayo imetoka wapi sasa hivi?
Imetoka msitu HANANG.
Imetoka kwenye msitu imeshuka chini. Labda ilishawahi kutokea desturi ya vitu kama hivyo.
Hapana.
Haijawahi.
Haijawahi.
Pole sana.
Taratibu za mazishi zikoje? Taratibu za mazishi.
Taratibu za mazishi ndio kama hivyo, serikali imesimamia mazishi. Yeah. Na maana hapo sisi hatuhusiki lolote, ni serikali. Uletaji wa marehemu na huduma zingine. Ndio.
Ni wao wenyewe wanazika. Ama na nyinyi mnakuwepo kushuhudia wapendwa wenu wakiwa wanapumzika.
Kushuhudia kwamba amezikwa wapi ndio kazi yetu sisi. Ili muda mwingine tukumbuke tukaangalie kaburi. Basi.
Na kwenye yale majengo, sehemu ambazo mlikuwa uwanja ambao mlijenga, mnaruhusiwa tena kujenga?
Hapana, tunasubiria serikali iseme sasa sehemu gani tuhamie.
Pole sana, pole sana. Kuna kadudu kananitisha bwana. Uko tayari? Tayari. Mtazamaji wa Mbengo TV, tuko na mmoja kati ya watu ambao wamenusulika kwenye maafa ambayo yametokea huko HANANG. Huyu ni mama ambaye naye alishuhudia jinsi tukio zima lilivyotokea na alipata nafasi ya kutoka yeye pamoja na familia yake yote. Ilikuwaje? Aliona nini? Tuko naye hapa, atatuzungumzisha mwanzo mpaka mwisho. Mama, shikamoo.
Marhaba.
Pole na matatizo.
Asante.
Pole na misiba.
Asante.
Okay. Unaitwa nani?
Naitwa Agnes Gidadelo.
Okay, sawa, unaweza ukatoa sauti kidogo tupate kukusikia vizuri. Unaitwa nani?
Agnes Gidadelo.
Sawa. Mama yetu, jinsi ilivyotokea, unaweza ukatuhadisia nini kilitokea mpaka haya yote yakawa yanaonekana hivi na misiba ikawa mingi huku nyumbani kwetu?
Mimi kilichotokea nilichokiona kwa mida ya saa 12 nilisikia kishindo kikubwa. Kumbe yale maji yalishashuka, sijasikia. Nikaja kusikia magogo yanarushwa pembeni mwa nyumba yangu. Kwa hiyo na nyumba inatikisika. Nikawaamsha watoto, tukakimbia kushuhudia upande wa mashariki, maji yanakuja kabisa ndani. Tukakimbia nyumba ya jirani, tukakaa sasa na watu wakajaa pale, tukatulia mpaka hii hali ikatulia. Na nyumba zote ilivyosombwa iko karibu na nyumba yangu, tulishuhudia kabisa
Nyumba zote. Ni nini kilikuwa kinatokea kwenye hizo nyumba ambazo zilikuwa zinasombwa?
maji na magogo na mawe yanapiga nani nyumba na magogo inazama moja kwa moja inashuka.
Kwamba
Maana ilikuwa saa 12 imeshakucha.
yani magogo yanapiga kwenye nyumba.
Ndio. Na maji mengi na mawe. Ile kilichonisaidia mimi upande wa magharibi ilikuwa hamna maji, ndo tukakimbilia magharibi.
Ndio ukatoka na watoto wako.
Ndio nikatoka na familia yangu yote.
Unakaa na watoto wangapi?
Nikaa na watoto, yuko mke ya kijana na mjukuu wangu na watoto wangu watatu pamoja na mimi.
Na hiyo hali ambayo ilikuwa inatokea kwa jinsi tulivyoiona, wewe unakaa karibu kabisa
Ndio, ni mtu hapa, mimi hapa.
na baadhi ya watu ambao wanakaa karibu na yule mtu wamekumbwa na hii dhahama, hawapo hai.
Ndio, na ndio waliokufa wengi. Nyumba yangu ndio imeachwa yenyewe kwa upande huu.
Nyumba yako imeachwa peke yake.
Ndio.
Sawa. Ulipata bahati labda kupita kwa wale wenzio kuwaamsha, jamani kuna tatizo huku linatokea, pate kutoka kidogo?
Sikuweza kwa sababu maji yaliposhuka tu tulipata mtikisiko kama nani, kama tetemeko fulani. Ndio tukakimbia na watoto sasa. Kwa sababu nyumba ile kwangu hapa, manyumba yako kama hii yamejipangana. Sasa sikuweza na ile kupaniki na nini, sikuweza chochote, maana ile hali ilikuwa mbaya sana.
Ndugu jamani, marafiki ambao umepoteza labda kutokana na haya mafuriko ambayo yameikumba HANANG.
Ndugu zangu ndo hawa hapa.
Okay. Ndio umepoteza huyu mama ambaye yuko hapa.
Mama na ni dadangu.
Ni nani yako? Ni dada yako.
Kubwa.
Umepoteza dada. Pole sana.
Asante.
Sasa. Na kwa nini haukuishi naye dada yako? Haukupata nafasi ya kukaa naye labda?
Si kila mmoja na nyumba yake.
Kwa dada yake pia na nyumba yake.
Ndiyo, nyumba yake ni hii hapa. Kwa huyu kijana ni pale. Midada hiyo bahede. Mashara midada hiyo bahede. Sasa kila mmoja, na hatukujua kwamba kuna maandalizi yote yanayokuja.
Poleni sana.
Yaani tumeshtuliwa saa 12. Ndio maana tukashindwa.
Neno moja kwa serikali kutokana na haya mambo ambayo wanayafanya kutoka baada ya maafa kutokea.
Mimi napenda tu kuwashukuru serikali kwa sababu tukio hata ile hawajui, na Wamejitahidi sana kutusaidia na kuwaokota na wale ambao walikuwa hawaonekani, na tumewapata ndugu zetu. Kweli nawashukuru sana serikali.
Asante, poleni na msiba.
Asante.
Hata ningeona mwanzo wa mafuriko si labda ningemuokoa mmoja.
Tukakimbia tukaelekea nyumbani.
Pole.
Anaweza nipokea nikija nyumbani.
Mpaka sasa hivi hatulali.
Pole. Mungu ana kusudio. Kama Mungu ameruhusu hili, basi Mungu atatafuta njia ya kukufariji na utakuwa sawa. Wewe unachotakiwa kufanya saa hizi ni kuwaombea wapumzike kwa amani. Mengine mwachie Mungu, ni mipango ya Mungu. Nasikia? Pole.
Hamna shida kaka.
Tuliposikia tukakimbia.